Habari njema kwamba Yesu yuaja. Tumeitwa naye Bwana tukafanye kazi yake, tuwajulishe habari njema kwamba Yesu yuaja.
Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mungu kwa maana amekuwa mwema kwetu tangia wiki iliyopita hadi Sabato ya leo. Masaa haya tunaingia katika kipindi ya Mission Reading, na kabla ya kipindi ni tuweze kuomba. Tutakapoomba tutamkaribisha dada Karen Nyabuto aweze kutuletea kipindi ya Mission Reading. Nami kwa majina ni Eric, na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu uishiye juu mbinguni, twakuja miguuni pako asubuhi ya leo tukiwa na wingi wa shukrani, kwa sababu umetuongoza tangi wiki iliyopita, Sabato iliyopita, tukafanya ibada yako hadi tukamaliza vyema. Baba wa mbinguni, wiki mzima umekuwa mwema kwetu, umetulinda, tumefanya kazi yetu hadi tukaweza kumaliza jana jioni, Mungu wetu, tukaweza kukaribisha Sabato yako takatifu. Na masaa mema tuacha miguuni pako Sabato ya leo, tukikushukuru, tusamee dhambi na makosa yetu ambao tumefanya tangia wiki iliyoanza. Baba wa mbinguni, ni asante kwa sababu utatusamea na utuandike katika kitabu ya uzima wa milele. Baba wa mbinguni, mnenaji wa masaa haya atakaposimama, Baba wa mbinguni, yale maneno atakaponena anene kwa ulinzi wako Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu aweze kumuongoza, ndipo vipindi zote za siku ya leo na zikabidhi mkononi mwako Baba wa mbinguni. Uwe mnenaji, uwe mwenyekiti, tutakapomaliza siku Baba wa mbinguni, tutalitukuza jina lako na kuliinua juu Mungu wetu. Wale wagonjwa wako katika mahospitalini, manyumbani mwao, Baba tunawakabidhi mkononi mwako. Wamepoteza tumaini Baba ya kwamba hawaponi, lakini Baba, kwa neema yako unyooshe mkono wako uponyaji, ndipo watakapopona watalitukuza jina lako na kuliinua juu Mungu wetu. Na wale tunashikiliana na wao Baba wa mbinguni, tunaomba ya kwamba uwe Roho wako Mtakatifu atuongoze sisi wote tuweze kuona mkono wako Baba wa mbinguni. Tutakapomaliza siku ya leo, jina lako litukuze na kuinuliwa juu, na ni katika jina Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Dada wetu Karen Nyabuto, umekaribishwa katika Mission Reading ya siku ya leo. Karibuni.
Tumeitwa naye Bwana tukafanye kazi yake, tuwajulishe habari njema kwamba Yesu yuaja. Tumeitwa naye Bwana tukafanye kazi yake, tuwajulishe habari njema.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Leo ni siku njema na masaa haya tunaenda kusikia mission yetu ya siku ya leo, na inatoka katika nchi ya Poland. Mwandishi wetu leo ni Maurice Makosiki. Hiyo majina ni ngumu, lakini ndivyo hivi anaitwa, na topic yetu ya leo ni one bad decision. Ametuandikia mission yetu ya leo hivi. Kuna story moja, kuna mahali inafurahisha na kuna mahali sio nzuri, lakini ya kwamba mwishowe tutaenda kuona alimaliza aje. Anatuambia hivi, wakati walikuwa na wiki ya maombi, Maurice walikuwa wanafanyia kwa prison moja huku Poland, na after 7 days ama after months of weekly worship, wakafanya, kuna wale watu walikuwa kwa prison, wengine wakaamua waende kubatizwa, walikuwa watu 7, na kuna mmoja wakati huo alikuwa amejitokeza after hata yeye ataenda kubatizwa. Vile sometimes hata nasi tunapofanya kambi meeting ama mahubiri, kuna yule atasema ya kwamba yeye ataenda kubatizwa saa hiyo hiyo.
So swali kwa pastor, yeye alikuwa anajiuliza ataenda kuwabatiza wapi na wataenda aje, kwa sababu wako prison. Lakini walikuwa huko prison walikuwa wamesema ya kwamba mwenye ako na tabia nzuri ama mwenye amemaliza a third of his sentence or her anaweza fanya nini? Anaweza toka kwa prison kidogo siku chache. So Mauritius akajipea moyo ya kwamba watafanya nini? Wataenda kubatizwa. Na kazi kwake ilikuwa aende prison awaombee ruhusa. Na alifikiria ya kwamba kuna si moja ama ocean moja wataenda kubatizwa. Na hii alikuwa anajiuliza ya kwamba siku moja ni ya travel na wanaenda na train, siku mbili waende kufanya kambi meeting, hiyo ilikuwa ya vijana, na siku ngine moja ya kurudi kwa prison. So wakati huo akachukua church members wengi wakaenda mpaka kwa prison, na ukweli mkuu akafanya nini? Akawapea nafasi ya travel, na walikuwa wanaenda 400 kilometers or 250 miles, lakini ukweli ni kwamba walipewa nafasi waende kufanya nini? Waende kubatizwa. So Mauritius akapanga vile watakutana mahali train itasimama ama station ya train wafanye nini? Wa travel. Lakini kuna yule mmoja yeye alikuwa amejitokeza ndio wawe saba, alikuwa anaitwa Chureki. Wakati walifika kwa train wakapata hawa wengine saba, na yule mwingine naye alikuwa amejipanga atafanya nini, ataenda kubatizwa. Lakini kufika station wakapata wako sita. Hao wengine wakafanya nini? Wakaingia kwa train wa travel. Juu yule mwingine alikosa, walienda kumtafuta mahali alisema atasimama, hawakumpata. So kwa train pale wanatuambia ya kwamba wale watu church members wengine walikuwa na gita, wakachukua gita. Imagine ndani ya train gita ilikuwa inapigwa na walikuwa wanaimba Christian songs na ilikuwa beautiful. So wakafurahia safari yao kuenda kufanya nini? Kuenda kubatizwa. Na pastor anatuambia ya kwamba ilipofika Sabato wale watu sita wao wakafanya nini? Wakabatizwa. Lakini yule alikuwa anaitwa Juleki, vile hawakumuona tangu mwanzo, na alikuwa amesema amejitolea ataenda kubatizwa, hakuonekana na hakubatizwa. So pastor anaendelea kutuambia hivi, hao wengine walibatizwa na wakarudi kwa prison. Na tunaambiwa ya kwamba hata wale wakubwa walikuwa ready, walikuwa yani tayari kusema ya kwamba ni wangapi watatoroka. Lakini wao walifurahia kwa sababu watu sita wote walifanya nini? Walirudi huko prison. Lakini mmoja mwenye alikuwa anaitwa Juleki hakurudi. So akawekewa warrant ya kutafutwa afanye nini? Au arrested. Lakini pastor anatuambia hivi, huyo Mauritius ndio tena pastor na ndiye aliandika hii story. Siku moja Juleki si yeye amepotea kabisa. Siku moja story inatuambia hivi, Juleki yeye na wakati alienda prison alikuwa ameua mtu akapelekwa prison. So wakati sasa amerudi na amepotea aonekani na anatafutwa, akaenda akashikana na kijana wao mdogo alikuwa miaka 17. Akashikana naye wakaenda sasa kufanya, na alikuwa criminal, akampeleka wakaanza kunywa pombe, wakaanza kufanya yoyote, hajashikwa bado, anatafutwa. Tunaambiwa ya kwamba siku moja wakati walikuwa wamekunywa kabisa, wakapata nasi mmoja ama daktari mmoja ako na baiskeli. Yeye alikuwa amenunua chakula, alikuwa amenunua matunda, anapelekea wenzake pale kazini wenye walikuwa wanafanya nao. Story inatuambia ya kwamba Juleki na young brother wakafanya nini? Wakarape yule daktari na wakafanya nini? Wakaenda. So story inaendelea kutuambia hivi, pastor anaendelea kutuambia hivi, after some days ama miaka nyingi wakapatana na msichana mmoja church member.
Akamwambia kuna mmoja ako na shida, vile mtu anaweza kuja kanisani atuambie ya kwamba kuna mmoja ako na shida na anatafuta nyumba afanye nini akae. So pastor, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tuchukuliane mizigo ama kanisani vile tunaona wengine akiwa na shida, tunaona ya kwamba huyo kijana pastor akamtafutia nyumba ama church members wakamtafutia nyumba moja, wakakaa pale, lakini walikuwa wanakaa na pastor, na huyo kijana alikuwa anaitwa Tommy. Wakakaa kwa muda mrefu ama muda mchache. So Tommy yeye alikuwa mahali anakaa, alikuwa anaendelea kulaumu Mungu, alikuwa anaongea yani Biblia sio kitu, hakuwa anajua mambo ya Biblia. Na wakati walikutana na pastor, alikuwa anamwambia ya kwamba anajua Biblia na anajua Mungu. Lakini wakati alikaa pale, alikuwa na kila wakati alikuwa na kasi Mungu kila wakati. So alikuwa anaambia pastor hivi, wewe pastor akimuongelesha ama wakifanya Bible study, yeye anamwambia ni kwa sababu wewe familia yako ni nzuri, maisha yako ni nzuri, ndiposa wewe unafanya nini? Unajua Mungu ni nani. Lakini mimi yeye sasa Tomic alikuwa anamwambia ya kwamba familia yao yeye wamekuwa brought up wakiwa wote criminal, kwa sababu anasema ya kwamba papa yake na brothers wake wote walikuwa criminals na mama yake alikuwa drunkard. So naweza jua aje Mungu ni mzuri? Hiyo ni swali alikuwa anauliza pastor. So pastor akawa amehuzunika. Sasa anajiuliza huyo, hata kama tumefanya Bible study siku ya kwanza na ananiambia haya yote. So yani alikuwa anasangazwa na mambo yake. Lakini kwa siku chache ama kidogo, wakati walikuwa wanaendelea kuongea, pastor akaleta ile story ya Juleki. Vile nimewaambia, yeye alikuwa ameamua anaenda kubatizwa na mwishowe alipotea, hakuonekana. Na mwishowe sasa alikuwa ameshikwa, ako wapi? Ako gerezani, na alikuwa sasa amehukumiwa tena. Akaanza kupeana hiyo story kwa Tomek, akapeana akapeana, saa ile anaenda kumaliza, Tomek akakondoa macho yote akaangalia pastor. Wakati aliangalia pastor, pastor sasa akashangaa, na huyo mtu kweli alikuwa ameenda alikuwa ameua mtu na sasa atanifanyia kibinadamu. Pastor akaanza hata yeye kutetemeka na Tomek anamwangalia na ukali. So anapomalizia anatuambia hivi, pastor ile swali aliuliza kama Tomeki anamwangalia na ukali na macho, akamuuliza, "What are you talking about?" Mauritius asked. Akauliza Tomeki. Tomeki vile pastor alimuuliza hivyo, suddenly ama surprisingly, Tomeki gazed into the pastor's eyes. "I am Juleki's younger brother," he said. Na ukumbuke alikuwa anaitwa jina ingine na amefika pale amefanya nini? Amebadilika. So pastor wakati huo wote walikuwa wanakaa kwa apartment, hakuwa anajua huyo ni younger brother kwa yule mwingine alitoroka wakati walikuwa wanaenda kubatizwa. So anatumalizia akisema hivi, "Today Tomek is thinking about baptism and trying to stop drinking. His influence at an alcoholic." So anatumalizia akisema ya kwamba saa hii Tomek vile alistuka hiyo story, akamwambia ya kwamba yule ni ndugu yake alikuwa amefungwa kwa sababu alikuwa ameua mtu. Anamalizia akisema ya kwamba the story of Julek shows that when you are close to God and He speaks to you, you should make a decision immediately and not delay. Mauritius said. After all, Isaiah 55:6 says, "Seek the Lord while he may be found, call upon him while he is near." Part of story is sad, Mauritius said, but it also shows the great power of God and what he can do in our lives. Imagine meeting Juleki's young brother after 20 years and being able to teach him about God. Ndio nikawaambia ya kwamba hiyo story Juleki alikuwa amefanya bad Decision, kwa sababu alikuwa ameamua anaenda kubatizwa na mwisho hakufanya nini? Hakubatizwa, akapotea hivyo, na mwisho alipatikana akapelekwa tena kufungwa. Na si munaona ni maajabu ya Mungu ya kwamba after 20 years tena pastor akapata yule kijana wao mdogo, na ukweli alimuhubiria, na saa hii tunaambiwa ya kwamba Tomeki amebatizwa na anaona ya kwamba nguvu za Mungu zinafanya nini? Zinaweza kwa yote. Na ndiye anatumalizia ya kwamba ile tithe tunatoa ya 13th Sabbath iliwasaidia mwaka wa 2017 kujenga mahali wanaona televisioni ama studio na Hope Channel. Munasema aje?
Amen.
Mungu si awabariki. Tunamaliza kwa maombi, tuombe. Baba na Mungu wetu ishie pahali pa juu, asubuhi njema tena tuacha miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umetuongoza kwa yote. Masaa haya tena tumemaliza misheni yetu, na yale Mungu wetu tumesoma ni mambo ya ajabu. Tuomba ya kwamba Mungu wetu tufungue mioyo yetu ili nasi tunapoendelea kuja kanisani ama tunapoendelea kufanya kazi yako tufanye kulingana na mapenzi yako. Na Mungu wetu zaidi mno tusamee dhambi na makosa yetu kwa wakati huu. Vipindi vingine vinapoendelea, tuomba ya kwamba uwaongoze na uwajaze na Roho wako Mtakatifu wote wanapoenda kusimama hapa mbele ya wana wako. Kuwa nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, kwani tuomba katika jina la Yesu mwombezi wetu. Amen.
Tumeitwa naye Bwana tukafanye kazi yake, tuwajulishe habari njema kwamba Yesu yuaja. Akishatuachilia Roho wake